الأمر كله. فإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. قل اللهم أغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا باستغناء عنك. فيا رب، إن لم أكن أهلا لبلوغ رحمتك فإن رحمتك أهلا لأن تبلغني، فأنت القائل وقولك الحق، ورحمتي وسعت كل شيء وأنا شيء فوسعني برحمتك. وأشهد أن لا إله إلا الله أحب الطائعين وتولاهم بحفظه، فقال في الحديث القدسي الجليل: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر بها، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وفؤاده الذي يعقل به، ولسانه الذي يتكلم به. ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وإن استنصرني نصرته. وكان من أوليائي وأصفيائي، وكان جاري مع النبيين والصديقين والشهداء في الجنة. وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي في نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. فيا رب، رضاك خير من الدنيا وما فيها، يا مالك النفس قاصيها ودانيها، فليس لي روح آمال يحققها سوى رضاك، فذا أقصى أمانيها. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا وأسوتنا ومعلمنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله، الأمي الذي علم المتعلمين، واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. إذ المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. وبعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وأطيعوه، وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake na kumtaja wala sio kumsahau na kumshukuru wala sio kumkufuru. Ama baada ya hapo, khutba yetu ya leo itazungumzia mambo matatu yenye kufungamana. Swala la kwanza itazungumzia habari ya nia njema katika mambo ya kheri unayoyafanya, na swala la pili itazungumzia kuhusu umuhimu wa elimu, umuhimu wa kusoma katika Uislamu, na swala la tatu itazungumzia umuhimu wa elimu ya Kiislamu au elimu ya dini ya Kiislamu na jinsi gani tumeiwacha. Ama tukichukua swala la kwanza, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa hao wanadamu na majini isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tena kwa Kwa ajili ya kuniabudu. Aya mbili hizi zinatuwekea wazi kwamba mtu anapofanya jambo la kheri lolote anatakiwa jambo lile alifanye iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kupata radhi za Allah, kwa ajili ya kupata rehema za Allah, kwa ajili ya kupata taufiki ya Allah na kwa ajili ya kupata thawabu na janna baada ya kufariki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatilia mkazo aya mbili hizo kwa kusema, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadithi hii amepokea Rawi hadithi katika musnadi wake, akipokea kutoka kwa Abu Ubaida, na Abu Ubaida akapokea hadithi hii kutoka kwa Jabir bin Zaid, na Jabir bin Zaid akapokea hadithi hii kutoka kwa Ibn Abbas, na Ibn Abbas kapokea maneno haya matukufu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika ya matendo mema yanachukuliwa yanakubaliwa kwa nia ya mfanyaji. Na hadithi hii imepokewa katika njia nyingine ya Umar bin Khattab aliposema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Anasema hakika ya matendo mema yanakubaliwa kutokana na nia, na kila mtu kwa kile alichonuia katika jambo analolifanya la kheri. Akaendelea katika hadithi aliyopokea Umar bin Khattab, kwa sababu hadithi ilisema maneno yale wakati wanahama Makka wanakuja Madina. Ilipokuja amri ya kuhama Makka kuhamia Madina, watu walihama kwa malengo tofauti na kwa nia na makusudio tofauti. Mtume akamwambia, hakika ya matendo yanakubaliwa kutokana na nia zenu na mnazozinuia katika nyoyo zenu. Kama mtu kahama Maka kuja Madina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah na kumnusuru mtume wake, basi huyo ni kwa hicho ambacho amekihamia. Na kama amehama kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya mwanamke amuoe, basi atalipwa kulingana na nia yake. Hadithi hii inatuwekea wazi kwamba mtu anapofanya jambo lolote la kheri lazima atie nia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kumridhisha mtu au kumridhisha kitu kingine chochote. Kwa mnasaba huu tuangalie umuhimu wa kutafuta elimu na nini mtu anakuwa anakusudia katika kutafuta kwake elimu, na vipi Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza watu wasome elimu zote zenye manufaa. Aya ya mwanzo au miongoni mwa aya za mwanzo zilizoshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale Allah aliposema, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu. Hapa tunagundua nini? Tunagundua kuna umuhimu gani au Qur'ani imetilia mkazo kiasi gani katika suala zima la elimu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaongezea akasema, utlubul ilma walau bisin, tafuteni elimu hata kama kutafuta elimu huko kutalazimikeni kwenda mbali, kama mfano wa China, nendeni mkatafute elimu. Na tukiangalia kama binadamu huyu utukufu wake kaupata wapi? Binadamu kaupata utukufu katika elimu. Binadamu baba yao alisujudiwa na malaika kwa utukufu wa elimu. Waallama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbiuni bi asmai haulai in kuntum sadiqin. Malaika walishindwa kutaja vile majina ya vile vitu. Adam baba yetu tayari alishafundishwa na Allah, alishapewa elimu, akaweza kutaja vile vitu na akapewa sujudi ya heshima kwa sababu yeye kavijua vile vitu. Na hii inamaanisha kwamba katika elimu kuna utukufu, hakuna mfano wake katika utukufu wa elimu. Turejee katika jamii zetu sasa hivi, jamii imefika wapi katika swala la elimu? Vipi jamii inatilia umuhimu swala la kusoma kwa vijana wetu?
Ili apate pesa nyingi, awe mtu ambaye anaweza kuendesha ndege, apate kazi, aendeshe maisha yake. Hii ni lengo baya sana, lengo bovu, chafu, ni lengo ambalo halina thamani, kwa sababu binadamu maisha yake ya duniani inamaliza atakapofariki. Kwa maana hiyo, akisoma kwa lengo kwamba awe daktari ili apate pesa nyingi, tayari huyu amejiharibia, kwa sababu wewe unapokuwa daktari utaajiriwa miaka 20, lakini kuna siku utakufa, zile lengo lako ulimaliza. Innamal a'malu binniyat. Sasa elimu hiyo hiyo ya daktari, kama lao ungekuwa na nia kwamba unasoma elimu ya udaktari ili uweze kuwasaidia watu, uokoe maisha ya watu, ili upate radhi za Allah, basi elimu ile inakufaa kuanzia hapo mpaka utakapofariki, mpaka siku ya Kiyama. Lakini kama utakuwa ulisoma kwa ajili uwe daktari ili upate kazi na upate maisha mazuri, utapata, lakini ukifa utaishia hapo. Faya ibadallah, tuangalieni jamii yetu wapi tunaipeleka. Kusoma elimu ya sekula ni muhimu sana, na sisi kama Waislamu tunataka wasomi, tunataka madaktari wa kike na wa kiume, tunataka watu wanaweza kufanya kazi katika mabenki mbalimbali, tunataka benki za Kiislamu, tunataka mashule ya Kiislamu. Lakini kuna moja kubwa sana ambalo litatufanya sisi tuweze kuilinda jamii yetu na tuweze kuisimamisha dini ya Kiislamu mpaka vizazi vinavyokuja. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu imamul anbiya wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu kweli kweli ni wale maulama. Maulama ndio wenye kumwogopa Allah kweli kweli. Maulama kitu gani? Maulama ambao wanazijua, wanaujua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia elimu yao. Ndani ya nafsi zao wanayakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kulifanya chochote wakati wowote, wakiwa katika siri na katika dhahir, wanamweka mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wanajua kwamba Allah ndiye muumba mbingu na ardhi na kila kilichomo. Wanajua kwamba Allah ndiye aliyekuwepo kabla ya kuwepo chochote. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Anauliza Allah, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun? Je, watakuwa sawa wanaojua na waliokuwa hawajui? Kiakili hawawi sawa kabisa, hawawi sawa. Sasa tujiulize sisi Waislamu, dini yetu ya Kiislamu, je, kuna umuhimu wa kusomwa au hakuna umuhimu wa kusomwa? Hivi mtu anaweza akawa shekhe bila ya kupita madrasa? Hivi mtu anaweza akawa khatibu bila ya kusomeshwa madrasa? Hivi mtu anaweza akawa qadhi bila ya kupita madrasa? Hivi mtu anaweza Bila kupita vituo vya Qur'ani. Enyi waja wa Allah, tujiulizeni kwa pamoja, tumeiweka pahala gani Qur'ani katika jamii zetu? Je, Qur'ani si elimu yenye kupaswa kusomwa? Je, Qur'ani si elimu yenye kupaswa kufahamiwa? Je, Qur'ani ni kusoma matini tu kwa kuangalia? Haitaki kuhifadhiwa, haitaki kujulikana tafsiri yake, haitaki kujulikana sababu ya kushuka kwake, haitaki kujulikana muhkam na mutashabih. Yote haya ni elimu na jamii zetu inapaswa wajue. Je, katika jamii kuna juhudi gani zinachukuliwa kuwasomesha vijana mambo kama haya? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, waqala rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Anamshtakia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, hakika ya umma wangu wameifanya hii Qur'ani ni yenye kuhamwa. Imehamwa Qur'an, imehamwa kusomwa, imehamwa kufahamiwa, imehamwa kufanyiwa kazi katika jamii. Imehamwa Qur'ani kufanyiwa kazi kuanzia katika majumba, ikienda katika jamii ikahamwa, ikienda katika manake dola nzima ikahamwa, mpaka sasa hivi hukumu za Qur'ani hazifanyiwi kazi. Hakuna nchi inasimama kufanyia kazi hukumu za Qur'ani. Tunakwenda wapi? Umma wa Kiislamu unakwenda wapi? Imeacha kitabu chake cha Qur'an, Qur'ani ambayo ni ndani yake kuna usuluhishi wa ulimwengu mzima, lau kama tushikamana na Qur'ani hiyo. Na Qur'ani katika Uislamu ni jambo la mwanzo takiwa analotakiwa mtu alijue. Tumechukua hatua gani kuhakikisha wanafunzi watoto wetu wanaijua Qur'an? Mzee anatosheka tu mwanangu kishaanza kishajua kusoma Qur'ani matini. Na tumezama katika sekula, tumezama katika sekula. Nimezungumza mwanzo, si haramu kusoma sekula, lakini hebu jaribuni kubalance, hii ni muhimu na hii ni muhimu zaidi. Sasa kwa nini tumelala upande mmoja? Kwa nini tumelala upande mmoja? Kwa sababu kwenye Qur'ani hakuna kazi, hatupati madaktari, hatupati wahandisuna, wainjinia, hatupati warusha ndege, hatupati maraisi, hatupati mawaziri. Ndio maana Qur'ani tukaidharau. Faya ibadallah, hili jambo lina mtihani mkubwa. Baada ya miaka 20 au 30 au 50, unafikiri kutatokea kitu gani kuhusu Qur'ani au kuhusu madaris za Qur'ani? Wengi wetu tunafikiria kwamba vyuo vya Qur'ani ni kwa ajili ya kusoma Qur'ani matini tu, ama yatasaaluna na qiraati. Tunasahau kwamba vile ni vituo vya kutengeneza watu watakaosimamia Uislamu na kuendesha Uislamu mbele na kuwafundisha watu dini yao ya Kiislamu. Ikiwa leo